Naomba niwape pole mjane wa marehemu pamoja na watoto wake wanne nilioambiwa. Mpe pole sana mke wa marehemu na watoto wake. Niwape pole ndugu wa marehemu, wazazi wake. Nimemwona mama, nimemwona kaka yake na ndugu zake wengine wote. George, niwape pole sana. Sisi Wakristo, mimi ni Mkristo. Sisi Wakristo inapotokea kifo tunapenda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Tunapenda kusema hivi: Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwenye kifo cha George Juma Mohamed, kwenye hiki kifo cha huyu mtoto wenu, cha huyu kaka yenu, cha huyu ndugu yenu, cha huyu baba wa watoto wanne, tunawezaje kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa? Tunawezaje tukasema Bwana ametoa? Alitoa ni kweli, Bwana alitoa ni kweli. Tunawezaje tukasema, aje tukamlaumu Mungu kwa kifo cha George? Tunawezaje? Niambieni watu wa Mkwese. Tunawezaje tukasema hii ni kazi ya Mungu? Tunawezaje tukasema? Mimi nimesikia taarifa ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa polisi wa mkoa kwamba George na wenzake wa Chadema walienda kuvamia mkutano wa CCM saa 5 usiku. Si mimi sikuwepo hapa, sijui ni uongo au ni ukweli. Lakini mkuu wa polisi amesema wanachama wa Chadema wa Mkwese kitongoji cha Stendi walienda kuvamia wanachama wa CCM waliokuwa wanafanya kikao saa 5 usiku. Mkuu wa wilaya amesema ilikuwa ni saa 7 usiku. RPC kasema ni saa 5 usiku. Haidhuru, ilikuwa usiku. RPC akasema tena wakati wanafanya fujo watu wa CCM wakapiga simu polisi kuomba msaada magereza. Na magereza walipokuja watu wa Chadema wakaanza kuwarushia mawe, na polisi katika kujitetea au magereza au nini wakapiga mabomu na kupiga risasi juu, na katika mojawapo hizo risasi zilizopigwa juu, moja ikampata George kiunoni. Tusihukumu, manake kitabu kitakatifu kimesema usihukumu utahukumiwa. Twende na maneno ya RPC. Wamerusha mabomu na risasi juu ili kuwatawanya hawa Chadema waliokuwa wanafanya fujo. Na katika kurusha hizo risasi juu, moja ikampata George kiunoni akafa. Sasa ndugu zangu, nimefika hapa. Kabla sijafika hapa, Nikaulizia waliokuwepo kwenye tukio nipate maelezo. Na swali nililotaka kujua la kwanza, George alipigiwa wapi risasi? Nikaambiwa amepigiwa nyumbani kwake. Nyumbani kwake. Nikauliza kutoka nyumbani kwake alikopigiwa risasi mpaka walikokuwa wana CCM ni umbali gani? Nikaambiwa ni umbali takriban mita 300-400. Ndiko yalikokuwa yametokea hayo mapishano au fujo whatever. Kwa George hakuuawa walipokuwa mahali wanafanya, ameuliwa nyumbani kwake. Walimfuata nyumbani kwake. Na walipofika nyumbani kwake hawakurusha risasi juu. Ukirusha risasi juu angepigwa utosini au begani pengine. Amepigwa risasi kiunoni. Askari yeyote wa nchi hii anayeitwa askari anafundishwa kutumia bunduki. Na akiwa mwanajeshi kama kaka yangu hapa, kakake George ni mwanajeshi. Mwanajeshi akiwa mwanajeshi wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, anaambiwa ukiwa na bunduki usije ukanyooshea mtu bunduki kama huna nia ya kumpiga, na usimpige kama huna nia ya kumuua. Kwa askari wa jeshi huwa wanafundishwa kutumia bunduki kuua, hata kupiga miguuni, hata kupiga kifuani au kichwani au tumboni. Hakupigi miguuni, anapiga ili auwe, kwa sababu mwanajeshi amefundishwa kuua. Ndio kazi ya jeshi. Akiwa polisi au magereza, vile vile wanafundishwa kutumia bunduki. Polisi anaambiwa usitumie bunduki kama hakuna sababu ya kutumia bunduki. Ikiwepo sababu ya kutumia bunduki, kuna fujo, kitu cha kwanza unapiga risasi juu. Risasi ikipigwa juu inatokomea huko, na huko inakoangukia haina madhara. Unapiga risasi juu, watu wajue hapa ni hatari, wakimbie. Wakikuvamia, ukiona hawafanyi hiyo ya juu haiwatishi, wanakufuata, unapiga risasi miguuni. Unapiga risasi ili wajeruhi wasikufikie. Ikitokea umepiga juu ukapiga miguuni, bado wanakuja tu, wamekuelemea, ni zako ama zako ama zao, hapo unaweza ukapiga kwenye kiwiliwili, tumboni, kifuani, kichwani, manake hapo ni ama zako ama zao. Sasa ndugu zangu, tuambieni, George amepigiwa nyumbani kwake, amepigiwa nyumbani kwake. Nimeambiwa mke wake amemfungulia mlango, ambaye ingia ndani, ampigiwa pale kiunoni, sio miguuni, sio juu angani, kiunoni. Kisheria bwana DC, hiyo ni mada, hiyo ni kesi ya mauaji, kuua kwa kukusudia.
Umekusudia, ndio maana umemfuata nyumbani kwake na silaha za moto. Umekusudia, ndio maana umepiga, hujapiga miguuni wala hujapiga juu, umempiga kiunoni. Mada, mauaji ya kukusudia. Ndio maana tuko hapa. George ameuawa kwa hiki kwa kuangalia tu, kwa hizi taarifa tu zile, kwa kukusudia. Hakuwepo kwenye kule walikokuwa wanarushiana maneno au mawe au nini whatever. Amefuatwa nyumbani kwake, ameuliwa nyumbani kwake kwa kupigwa kwenye eneo la mwili ambalo halikuwa la kumjeruhi tu, lilikuwa la kummaliza, na amemalizwa. Tunasemaje? Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tunawezaje tukasema hivi watu wa Mkwese? Inawezekanaje? Kwa tumekutana hapa kwa sababu ndugu yetu, mtoto wetu, mdogo wetu, mkubwa wetu, baba yetu, mjomba yetu, mtu wa kwetu ameuawa na watu waliokusudia kumuua. Ndio maana walitoka huko walikotoka na risasi za moto, wakamfuata nyumbani kwake, wakampiga risasi akafa, na wakamwacha hapo. Alipewa msaada. Ndicho kilichotuleta hapa. Kwa hiyo naomba ni tuwe wawazi, tusizungumze maneno ya bure. Tuwe wazi. Hakuna habari ya Bwana alitoa na Bwana ametoa hapa. Hakuna habari hiyo. Kuna habari ya mauaji. Katika amri 10 za Mungu hakuna inayokataza mauaji. Hakuna inayosema usiue. Mungu amekataza mauaji. Kwa kama Mungu amekataza mauaji, tusiseme Mungu anahusika na hili. Mungu hajamtwaa George. Ametwaliwa na hao waliokuja kuvamia hapa, na wanafahamika. Mimi nimeambiwa diwani, nimeambiwa kuna mtu anaitwa Stima. Stima. Bwana DC, kama hujapata hizi taarifa, mimi nimezipata. Stima, diwani na wenzao, na hao waliotoka Manyoni na silaha kuja kuua, alafu wakarudi Manyoni. Alirusha risasi mmoja, wauaji ni wote hao. Walikuwa na lengo moja. Kwenye sheria inaitwa kanuni ya lengo moja, common intention. Walikuwa na lengo moja, kuja kuua, na wameua. Tusizungumze habari ya Bwana alitwaa. Ni hawa waliokuja, hawa na CCM hao na mapolisi, angalau kwa maneno ya Bwana RPC, angalau hakuna ubishi kwamba ameuawa na serikali. Kuna huo ubishi? Askari magereza wanaajiriwa na nani? Au polisi? Hiyo gari waliokuja nayo ni gari ya nani? Wanapewa bunduki na nani? Na risasi wanatoa nani? Ameuawa na nani? Kama tukienda mahakamani kudai fidia, Sio kwenye mahakama ya jinai. Ya jinai ni hao niliosema wote hao. Lakini tukienda kwenye mahakama kudai fidia, tutaenda kuwashtaki wote hao pamoja na serikali, kwa sababu aliyepiga risasi ni askari akitumia bunduki ya serikali na risasi ya serikali, amepelekwa na gari ya serikali, analipwa mshahara na serikali. Kwa tusioneane aibu kusema yanayohitaji kusemwa. Tusipoyasema haya, milima itasema. Nyie watu wa Manyoni, George ni mtu wa kwanza, ni mwanachama wa kwanza wa Chadema kuuawa kwenye Manyoni hii. Sijamuona babake Alex hapa. Bwana DC, unamwangalia huyo mzee? Unamuona huyo mzee? Mtoto wake anaitwa Alex. Aliuawa mwaka 2019, kipindi kama hiki kama sikosei, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mitaa, mgombea Majengo, sio? Akakamatwa, akaenda akachomwa chomwa visu, akafa. Tukaambiwa polisi watapeleleza, uchunguzi utafanyika, tuachie vyombo vya dola vifanye kazi yake. Miaka mingapi imepita sasa? Mitano. Miaka mitano. Mtoto huyu mzee ni marehemu, na mliahidi mtafanya uchunguzi. Mkisema kama wanavyosema hapa kwamba watafanya uchunguzi mauaji ya George, hatuna sababu yoyote ya kuwaamini kwa chochote. Kama ipo niambieni. Kama ipo niambieni watu wa Mkwesa. Na kwenye uchaguzi huu ndugu zangu, tunalia hapa. Tumekuja kumzika George. Dar es Salaam wanazika mgombea mwingine wa Chadema. Tunduma wanazika mgombea mwingine wa Chadema. Hospitalini hapa tumeambiwa kuna Manyoni hii kuna mgombea mwingine wa Chadema yuko hoi mahututi. Sasa haya ni ya mauaji ya uchaguzi wa vijiji. George alikuwa anagombea wenyekiti wa kitongoji. Kama unaweza kuua mgombea wa kitongoji, tukifika kwenye urais utafanya nini? Kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa isiyokuwa hata na posho, mnaua watu, mnatumia nguvu za kijeshi. Mimi nimefanya kampeni, nilikuwa namwambia RPC juzi kwa chia jana, nimwambia RPC mimi nimegombea chaguzi hapa Singida tangu 95. Mwaka 95 ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa darasa form kidato cha 6. Yaani wakati huko kidato cha 6 mimi mgombea ubunge hapa. Sisi miaka yote hatujawahi kuona mambo ya aina hii. Hatujawahi kuona mambo ya tunafanyiwa fujo na polisi namna hii. Hatujawahi kuona majeshi yanahamia kwenye vijiji na vitongoji na mitaani yanatisha watu.